Mwalimu alituonyesha njia twende kwenye elimu ya kujitegemea, lakini tukaacha, tukaendelea na elimu tuliorithi ya wakubwa ambao walikuwa wanatuandaa kuajiriwa, white collar job ambazo hazipo sasa. Sasa juzi nilikuwa nazungumza na Channel 10 nikabanwa na walimu, wanasema sisi tulisoma mwaka 2015 tumegraduate hakuna kazi. Nikasema kwa kweli 2015 mbali sana, msipopata kazi leo mtazeeka, mtastaafu kabla ya kuanza. Labda kwa walimu unaweza ukasema ni budgetary problem, kwa sababu mahitaji ya walimu bado yapo, lakini sio kila skill. Lakini unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini hata engineers kama Simbakalia nao wanakuwa unemployed engineers? Hii ni jambo halieleweki, kwa sababu hawa kina Simbakalia engineers 20 wakiunda kampuni yao katika nchi kama Tanzania haiwezi kukosa kazi ya kufanya. Mara ile TARURA ile yote ni kutengeneza barabara ambazo hazipo Tanzania nzima. Sasa engineers nao wana cheti, nao wanatembea, nao wana bahasha ya kaki. Sasa hapo ndipo kuna tatizo. Lazima tujiulize, where did we go wrong? Why? Where? Kwa nini wahandisi ambao wamefundishwa kufanya kazi ya development, ya kujenga katika nchi ambayo kujenga ni lazima? Sasa it's a developing country. Lakini na wao wana bahasha ya kaki, na wao wametembea na viatu mpaka vimekaa pembeni, lakini nao wanasema hawana kazi ya kufanya. There must be something. Kwa hiyo mimi nadhani kongamano hii inatusaidia tu kujielewa ili tuweze kujipa majibu ya wazi wazi ambayo yanawezekana. Narudia tena, development is a process. Kwenye education tumekosea kosea. Ndio maana sasa tunaanza mfumo mpya kwenye shule za msingi ili kuanza kujenga mfumo ambao utatoa elimu ambayo ni skilled oriented. Hii problem ya unemployment itapungua sana. Industry ya Tanzania, misingi ya Tanzania ya uchumi imejengwa katika ardhi ambayo inafaa sana kwa kilimo, inafaa sana uvuvi, ufugaji, madini, vyote vile, lakini watu hawana kazi. Unaweza ukaona tatizo lililopo sasa. Maana nchi hii haiwezi kuendelea kama ardhi haitumiki kwa kilimo. Nchi haiwezi kuendelea kama uvuvi wetu bado ni wa nchi hii haiwezi kuendelea kama ufugaji wetu ni wa kutembea tu. Ng'ombe wake mbele, wewe una fimbo. I mean, haiwezekani. You have to change. Lakini nani anabadili? Wasomi tu. Na wasomi wanaweza kubadili kama wamepewa elimu ya kubadili, ya kufanywa wawe development agents. Unajua, labda niseme theory ya CAG. Ripoti ya CAG ina sura mbili. Sura ya kwanza kweli ina point out wizi kabisa. Inasema hapa kuna wizi. Lakini CAG sio polisi. Yeye akisema kuna wizi, lazima waje polisi, lazima waje TAKUKURU, waende watafute wizi na ushahidi. Maana vinginevyo mtakuwa nayo nchi ya kuoneana. Lakini CAG anaweza kuwa vile vile anaonyesha kasoro. Si za wizi. Anaonyesha tu hapa kuna kasoro, pale kuna kasoro. Ndio maana wale wenye kusimamia fedha mara nyingi wanapewa maswali au hoja za CAG ili wajibu, ili waone tofauti ya wizi na makosa ya kawaida. Fikiri wameiba na hawajachukuliwa hatua, wale nafikiri wasubiri kidogo tu.
Lazima watakamatwa tu, lazima kama ushahidi upo lazima watafa. Wale wengine ambao wamekosea administratively, unaona Mama Samia kila siku saa 8 na nani yule mama Zuhura, hamuoni Zuhura kweli? Kila siku anatengua na kuteua. Sana sielewi kwa nini ni saa 8. Nafikiri mama yuko busy halali na kushughulika na CAG. Maana CAG amemwambia hapa administration ni mbovu, kwa hiyo anatengua, ndio kazi yenyewe. Sasa kumbe mnafikiri anatengua bila sababu, lakini hawezi kufunga watu bila sheria, na kama kuna vyombo vya mtu ameiba lazima atakamatwa. Kwa hiyo tuende hivyo, tusije tukaenda na mfumo wa kufikiri nothing is taking place. Hapana,